Kwa kuwa nilikuwa sina uhakika na kuhusu mimba ni ya nani, kwa hiyo nikaamua kuilea mimba mwenyewe nyumbani. Shughuli yetu ilienda vizuri sana na ilikuwa nzuri sana. Watu waliokuja wengi walipendeza, hata sisi pia tulipendeza sana. Mimi sio bikra na nina mtoto na niliwahi kuwa na mahusiano hapo nyuma.
Pamoja na zawadi zote, gharama zilizotumika katika harusi, lakini huwezi amini, mwanamke huyu amepewa talaka masaa mawili tu baada ya ndoa. Unataka kujua chanzo ni nini? Ongozana na mimi mwanzo hadi mwisho tukapate kufahamu ukweli.
Kwa majina kamili naitwa Hanifa Saidi, ni mkazi wa Mbezi Makabe, nina umri wa miaka 28.
Tumekutana na stori yako inayosema kwamba ulipewa talaka masaa mawili baada tu ya kuolewa. Ndio maana tukaamua tufunge safari kukutafuta mpaka tumekupata ili uweze kutuelezea au uweze kuambia watazamaji nini ambacho kilikutokea au nini ambacho kilisababisha mpaka wewe uweze kupewa talaka masaa mawili tu baada ya kuolewa. Karibu.
Mimi historia yangu ilianza pale ambapo nilipomaliza form 4 2018 na 2019 nikaanza kuingia kwenye mahusiano.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu ulikuwa ni ujana na utoto, nilianza mahusiano na wanaume wawili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa kwenye mahusiano yangu na wanaume wawili, 2020 nikabeba ujauzito.
Mm.
Na ule ujauzito kwa sababu nilikuwa na wanaume wawili, nilikuwa sina uhakika ni wa nani na wala sitambui ni wa nani.
Mm.
Nilipokuwa na ule ujauzito, nikawa nimemfuata mwanaume wangu wa kwanza na kumwambia kwamba nina ujauzito.
Mm.
Yule akaukataa akasema ni sio wa kwangu na wala sihusiki nao.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nishaanza kuambia watu ambao pale mtaani kama marafiki zangu, wale kumbe wakaanza kuvumisha zile taarifa pale mtaani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule mwanaume wangu mwingine wa pale mtaani akazipata zile taarifa. Alivyozipata pia akakataa. Na mimi sikuwa tena sina budi ya kuanza tena kuwadhalimisha.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua niende nyumbani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaanza kulea ujauzito wangu nikiwa nyumbani.
Kwa ulikuwa unakaa na nani hapo nyumbani?
Nyumbani nilikuwa nakaa na mama na bibi.
Mm. Babako alikuwa?
Babangu alikuwa hayupo, maana aliachana na mama, kwa hiyo alikuwa hakai na sisi pale nyumbani.
Ah, okay. Kwa baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo Mungu akanisaidia nikajifungua salama.
Mm. Mm.
Mwanangu alipofikisha miaka 2 nikatafuta biashara.
Mm. Mm.
Biashara nikatafuta, nikawa sina mtaji wa kutosha, nikaamua nitafute kazi tu, nikapata kazi ya kuuza duka Tabata.
Mm.
Nikawa nauza duka la nguo.
Mm.
Nilikuwa nimeajiriwa pale.
Kwa ulikuwa unatoka Mbezi unaenda Tabata kuna nini?
Nilikuwa natoka Mbezi asubuhi narudi Tabata saa 2.
Sawa. Okay.
Katika biashara yangu hiyo ya kuuza nguo ambapo hapo nilipoajiriwa, nikabahatika kupata mwanaume ambaye alikuwa na kipato na alikuwa na fedha.
Mm. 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 Alikuwa ni mteja wako au mlikutana katika mazingira gani huyo mtu?
Yule alikuwa kama ni mteja wangu. Kuna maana ile duka lilikuwa lina nguo nzuri ambazo zinatoka China na Dubai.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alikachukua namba yangu. Kwa hiyo nguo zikija nikawa nampa taarifa.
Mm.
Uhusiano wetu ulichukua kama mwezi mpaka tukaanza mahusiano.
Mm.
Baada ya kuanza mahusiano mimi na yule mkaka, kwa sababu alikuwa na mapenzi ya dhati kwangu na alikuwa mwazi kwangu, alikuwa hahitaji mimi tena niendelee kufanya ile biashara.
Mm.
Kwa sababu yeye ana kipato, akaniambia kwamba inabidi nihame nyumbani, akanipangia chumba.
Mm.
Akawa haniruhusu kufanya biashara yoyote. Kwa hiyo akawa kila mwezi analipa mara mbili zaidi ya mshahara wangu.
Mm.
Nilikuwa napokea 250,000.
Mm.
Kwa hiyo yule mkaka alikuwa analipa 500,000 kila mwezi, hiyo ni ya kwangu mimi binafsi.
Mm.
Na hela ya kodi analipa yeye, hela ya chakula huwa ananipa yeye, tofauti na ule mshahara wangu.
Okay.
Baada ya kuwa kwenye mahusiano na yule mkaka, akahitaji kwenda kulala na mimi. Kwa sababu ni yale matatizo niliyopitia kule nyuma, nikakataa.
Mm.
Nikamwambia kuwa siwezi kulala na mwanaume kwa sababu sijawahi hata siku moja kulala na mwanaume yoyote.
Hapo kabidi sasa umdanganye.
Nikamwambia sijawahi kushiriki chochote na mwanaume yoyote.
Mm.
Kama unahitaji hivyo kutoka kwangu, inabidi kwanza unioe.
Mm.
Yule mkaka kwa sababu alikuwa na upendo wa dhati kwangu, akakubali hilo.
Mm.
Akaniambia baada ya wiki 2 Nitaenda kujitambulisha kwenu na wewe nitaenda kukutambulisha kwetu. Alitokea kunipenda sana na mimi nilimpenda sana, ila nilikuwa naogopa yasije yakanitokea kama yale ya mwanzo.
Kwa hiyo ulikuwa kama na uoga fulani hivyo kwa kwenye mahusiano.
Nikaamua niende kwanza nyumbani nikawape taarifa kuwa nimepata mchumba anahitaji kunioa. Lakini huyo mchumba sijamweka wazi kama nina mtoto au mimi nimeshawahi kuwa na mahusiano yoyote. Nyumbani hawakuliafiki hilo.
Badala yake yani nyumbani uliwaambia kwamba wewe, yani uliwaambia kwamba wewe umemwambia mwanaume wewe ni bikira.
Ndiyo.
Mungu akalipokeaje?
Nyumbani hawakuliafiki hilo. Nyumbani wakaniambia kwamba sipaswi kumdanganya huyo mwanaume. Kama ana mapenzi ya dhati kwangu, inabidi nimwambie mapema kabla hajaja kujitambulisha nyumbani wala kabla tujafunga ndoa. Mimi sikuafiki mawazo yao. Kwa hiyo mimi nikaendelea na ule ule msimamo wangu kuendelea kumdanganya yule mwanaume.
Na ulikuwa unamdanganya wewe kwa lengo gani sasa?
Kwa sababu yale mambo niliyopitia kule nyuma, nilikuwa najua bado wanaume ni kama wale wa mwanzo. Kwa hiyo ndio maana nikaamua kwanza nikiingia ndani ya ndoa ndio nitaweza kuzaa na mwanaume vizuri na kuanza maisha mapya vizuri. Sitaki nitokee kama yaliyotokea mwanzo. Kwa sababu yule mkaka alikuwa na mapenzi ya dhati kwangu, akakubali kunioa. Ndipo nikamchukua yule mkaka, nikamtambulisha kwetu. Kwetu walimpenda sana kwa ukarimu wake na heshima zake. Na mimi pia nikaenda kujitambulisha kwao. Kwao pia wakakubali, na siku ya pili baada ya mimi kwenda kujitambulisha kwao, wakapeleka posa nyumbani. Kiukweli yule mwanaume alikuwa na fedha sana, na ndugu zake walikuwa ni wana hela sana. Kwa hiyo shughuli yetu ikapangwa, ikafanyika katika ukumbi mkubwa wa gharama sana. Vitu vya kifahari tulipewa vingi sana katika hiyo sherehe yetu. Watu wengi mashuhuri walikuwepo pale.
Yaani uliamini kwamba sasa haya ndo maisha yenyewe sasa niliyokuwa nayataka.
Ni kweli kabisa, na nilikuwa na imani kabisa baada ya ndoa nikimwambia mume wangu atanielewa.
Haiwezi kukata tena.
Shughuli yetu ilienda vizuri sana na ilikuwa nzuri sana. Watu walikuja wengi walipendeza, hata sisi pia tulipendeza sana. Ikafika saa 6 usiku, ikanibidi mimi na mume wangu tuhame twende katika hoteli ambayo alichagua yeye mume wangu, ni ya kifahari sana, ambayo ipo Masaki jijini Dar es Salaam. Tulipotoka hapo kwenda huko honeymoon katika hiyo hoteli ya kifahari, mida kama ya saa 7 ambayo tumemaliza kuoga, tupo kitandani tunafungua zawadi. Nikaamua nimweke wazi mume wangu, kwa sababu ndo kashakuwa mume wangu na nikiangalia ana upendo wa dhati kwangu. Nikataka kumpa historia ya maisha yangu.
Sasa kwa nini usingesubiria labda mkae kidogo ndo uanze kumpatia hizo story?
Hapana, nisingeweza kusubiri ikae mwezi kwa sababu kashakuwa mume wangu. Na alichokuwa nakihitaji nikamwambia subiri mpaka tufunge ndoa. Kwa hiyo muda ulikuwa ushafika. Kwa hiyo nisingeweza tena kumdanganya tena wala kukataa tena. Sikuwa na sababu tena. Ndio maana ikanibidi niweze kumwambia ukweli.
Hapo ni masaa mawili tu baada ya kutoka na nani.
Ni masaa mawili. Ndio. Nikaona huu ni muda sahihi wa mimi kumwambia mume wangu ukweli. Kwa hiyo nikaamua nimweke wazi mume wangu ukweli kwa kumuelezea kwamba mimi sio bikira na nina mtoto na niliwahi kuwa na mahusiano hapo nyuma. Kiukweli mume wangu alikasirika sana. Alichukia sana na kuniambia kwamba mimi sifai kuwa mke wake kuanzia siku hiyo. Na akataka kuondoka pale hotelini kwa hasira na kuniambia kwamba talaka yangu nitaikuta kesho asubuhi nyumbani kwetu. Baada ya kuniambia maneno hayo makali mume wangu na kunifokea sana pale chumbani, akaniacha na akaondoka kwa hasira.
Wewe sasa baada ya kukuambia hivyo wewe uli react vipi sasa?
Kiukweli niliumia sana kwa sababu hisia zangu zilinituma tofauti na yeye alipokea tofauti. Niliumia sana kwa sababu nikajiona kwamba nishaharibu mipango mizima ya maisha yangu.
Kipindi hicho kazi kule ulikokuwa unafanya ushaacha.
Na ile nyumba ambayo nilikuwa nimepangiwa nilikuwa nishairudisha kwa sababu baada ya ndoa tukitoka honeymoon tulipanga niende nikaishi kwake.
Unaenda nyumbani. Sawa sawa.
Kiukweli iliniuma sana sana, Sikutarajiwa iwe vile. Ikafika asubuhi, nikarudi nyumbani. Nikaikuta talaka yangu kweli ilikuwa ishafika pale nyumbani. Kwa hiyo nilipoikuta talaka nyumbani nikajua kwamba ndo mwisho kabisa wa maisha yangu. Kila nikimpigia akawa hapatikani. Kiukweli niliumia sana sana.
Pole sana. Kwa sasa baada ya hapo wazazi wako, yani bibi yako na mama yako wenyewe walireact vipi nao?
Kiukweli walinilaumu sana kwa sababu waliniambia kabla. Niliumia sana kwa nini sikusikiliza pia mawazo yao. Ningesikiliza pia asingenikuta haya yote.
Je, ulijaribu labda hata kumuomba msamaha pengine huyo mwanaume labda kujaribu kumuomba msamaha, pengine angeweza kubadilisha uamuzi wake na mkaendelea kuishi?
Kiukweli nilijaribu sana sana, lakini hakutaka hata kunielewa na kuniambia mimi sifai kuwa mwanamke stahili katika maisha yake kwa sababu mimi ni muongo.
Na sasa hivi huyo mwanaume unapata taarifa zake, labda ameshaoa labda, au huna taarifa zake zozote?
Hapana, sina taarifa zake zozote kwa sababu alihama kabisa Dar es Salaam.
Sawa.
Kwa hiyo sijui wapi yupo kwa sasa.
Okay. Kwa hiyo unaweza kutuambia nini ambacho sijakuuliza mimi?
Mimi nawashauri wanawake wenzangu wasiwe waongo katika mahusiano yao. Ni bora mtu umweke wazi kuliko kuficha na kuja kuyakuta kama yalionikuta mimi.
Kwa hiyo wewe mpaka sasa hivi yani tangu uachane na huyo mtu ushaikuwa kwenye mahusiano mengine au umeshaolewa au ikoje?
Hapana, sijabahatika kuwa na mahusiano wala sijaolewa bado.
Ina maana hamna watu ambao wanakufuata na kutongoza?
Hapana, kwa jamii inayonizunguka pale pale nyumbani, unaona mimi sitaki kuwa mwanamke sahihi. Bado.
Kwa sasa hivi maana yake upo single sasa.
Ndiyo.
Na mtoto wako bado anakaa wapi sasa hivi?
Mwanangu bado anaishi kwa bibi.
Bado anaishi kwa bibi. Na baba yake bado tu hujamjua ni nani.
Hapana, sijui baba yule mtoto ni nani kwa sababu nilikuwa nawachanganya wale wanaume wote.
Je, ni kitu gani ambacho sasa wewe unakijutiaga sana kwenye maisha yako, unasema da, kile kitu bwana sio nilikifanya, yaani kwenye hizo situation zote ulizopitia?
Kiukweli nachukia sana na najutia sana kitu ambacho nilichokifanya nilipomaliza shule, kuwa na mahusiano mawili, yaani wanaume wawili kwa wakati mmoja, kwa sababu hiyo ndio imeanza kuniharibia maisha yangu tangu nipo mdogo, mpaka ikanipelekea kuzaa mtoto ambaye haelewi, hajulikani babake ni nani mpaka leo, na pia kumdanganya mwanaume, kutokusema ukweli wa maisha yangu. Najutia sana hivyo vitu katika maisha yangu.
Kwa sasa hivi unatamani kuwa kwenye mahusiano
Kiukweli natamani kuwa kwenye mahusiano ya mwanaume sahihi.
ila bado ndo hujampata.
Ndiyo.
Mpenzi mtazamaji wa Iconic, hakika umeweza kujifunza vitu vingi sana kupitia stori hii, na mimi sina mengi ya kuzungumza. Jina langu ni Justin Barabara. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu, na utakapofanya hivyo hakika utakuwa umetuonyeshea upendo mkubwa sana. Asante na karibu tena.